Uamuzi wa hakimu mkuu katika mahakama ya Thika katika kesi iliyohusisha wake wawili wa bwenyenye aliyeaga ulizuiliwa mabaki yake kukaa kwenye chumba cha kuhifadhi maiti kwa muda mrefu kwa ajili ya mzozo kati yao.
Mke wa pili alikuwa amesimamisha mazishi ya bwana yao kufanyika kwa madai kwamba alikuwa ametengwa katika mipango ya mazishi, huku mke wa kwanza akiweka kaburi la marehemu katika upande wake wa boma wanapoishi.
Na hakimu huyo kwa busara alisema kuwa kesi kubwa si jinsi bilionea huyo atakavyozikwa, bali ni urithi wa mali yake na kuamua marehemu kuzikwa katika ua unaotenganisha nyumba zao.
Martin Mwangi anatupa maelezo zaidi.
2 hours. How many hours is that?
Ilichukuliwa kuwa uamuzi wa busara kwa hakimu mkuu katika mahakama ya Thika, Stella Atambo, kutatua mzozo kati ya wake wawili ambao ungefanya mwili wa bilionea Christopher Mbote kusalia katika chumba cha kuhifadhi maiti. Christopher aliyefariki tarehe 16 Januari alikuwa azikwe Ijumaa tarehe 27, lakini mke wa pili Ann Njeri alifika mahakamani akidai kutengwa katika mipango ya mazishi.
Can I then make access?
Atambo alitumia saa kadhaa kuzihisi familia hizo mbili ziepuke vita mahakamani na kumpa marehemu mazishi ya heshima.
If you would sort out this matter amicably, itanyamazisha kila kitu, hata watoto watatulia. When you come to succession, which I know is the issue ahead, it's just that it's not being talked about, then we will all be reading from the same script.
Baada ya mikakati ya suluhu kushindikana, hakimu aliamua kulichukua jambo hilo kivyake, ambapo aliamuru watu wote watoke nje kotini na kubaki na wake wawili na watoto wao 13. Ilikuwa ni wakati huo familia hizo mbili ziliamua kuelewana na kukubaliana kwamba marehemu azikwe katikati ya nyumba za wake hao wawili. Baada ya siku ya mashauriano, iliamuliwa kuwa kaburi la Mbote lichimbwe kwenye mpaka unaotenganisha nyumba hizo mbili, huku sarovea wa serikali akitumika.
For example, into the side where your home is, so that we do what? We arrive at a neutral point where from my side, I can access the grave. From your side, you can access the grave. This is your patriarch, you people. Aende azikwe kwingine. Haya, hapo kwingine mkianza succession, itakuwa aje tena?
Aidha, ilikubaliwa kuwa mke wa pili ahusishwe katika mipango ya mazishi ambayo yatafanywa chini ya ulinzi mkali. Martin Mwangi, NTV.